Tukasema kwa kuwa imamu amewekwa kufuatwa, lakini saa ingine hubidi maamuma na imamu watafautiane katika ile system ya kufuatana kwa sababu ya udhuru wa ulioko kwa maamuma. Nayo ni sehemu 9. Maamuma anaruhusiwa mpaka nguzo 3 ndefu, na tulizungumzia nyuma, ikiwa kumbukumbu ziko, kusoma uzeeni kuna kazi, kwamba swala imegawanyika, kuna nguzo ndefu na nguzo fupi. Nguzo fupi ni mbili, ni itidali pale unaposema sami Allahu liman hamida, ila pakiwa ni sehemu pa kuleta kunuti. Na nguzo ya pili ni aljulusu baina sijdateni. Hii nguzo huwa ni fupi, hufai kuirefusha, kwa sababu mtu amewekewa nafasi ya kiswali peke yake, waweza kuswali utakavyo, raka moja lisaa lizima haina neno. Wataka kuswali raka mbili usiku mzima haina neno. Lakini sehemu mbili huwezi kuparefusha, refusha utakapo. Kwenye kusimama waweza ukasoma Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, waweza ukasoma sura utakayo, lakini huwezi kwenye rukuu waweza kuleta subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara hata milioni ikiwa waswali peke yako. Lakini kwenye samia Allahu liman hamida huwezi kuleta ila dhikri iliyopokewa au kunuti. Na katika kitu ambacho kwamba sicho kilopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na watu wakifanya, na alhamdulillah, uzuri kuna watu waliangalia jambo ni zuri basi, hawaangalii Mtume alifanya au hakufanya. Kuna wengine ndio wana vikwazo, ikiwa si lao lakini Mtume hakufanya. Ni kuletwa kunuti ndefu kwenye swala ya witri ya Ramadhani, sote twashuhudia, na ziko pande zote, pande zote zote wanaoswali tarawehe, pande zote ziko. Lakini kuna upande siku zote wao huangalia hili nzuri, bismillah, twende. Hataki kuangalia kwenye zitabu Mtume alifanya, lakini kuna watu likifanywa na kina fulani, Mtume alifanya, we lako Mtume alilifanya, na tukenda Mtume alifanya. Kuna mengi wengine huyafanya na Mtume hakuyafanya, lakini yallah huyafumbia mato sisi. Wengine tu wao mato yao hawaoni disco, hawaoni munkar, hawaoni ukhanithi ufanyikao, hawaoni kufanywe tu dhikri, kufanywe kutangazwa Mtume, kusherekewa Mtume, kusifiwa Mtume. Ewe walifanya, babetu walifanya, basi wataanza tena walifanya. Hii dini nini? Kama haikuanza na Mtume Muhammad, nafikiri wengi wangekuwa hawakuingia. Hasa hawa walifanya badala ya kuingiza watu katika Uislamu na kuingiza watu peponi, wao kuingiza watu motoni. Kama aliambiwa pepo imea. Sasa nguzo mbili hizi hufai kurefusha utakafu. Sami Allahu liman hamida, i'tidali na julusu baina sijdatain. Ama kwenye sijida we mwenyewe soma utakacho, lete dua utakazo, maadamu waswali peke yako. Sasa kwa tukirudi katika mada yetu kwamba kumfuata imamu ni lazima kwa maamuma, ila hafai kuchelewa ila katika sehemu tisia.
Wenyewe wanazuoni wameziandikia na shairi, akatwambia inshita dhabtan lilladhi shar'an udhir, ukitaka kudhibiti masala ambayo kwamba katika sharia mtu amepewa UDHURU, hata lahu thalathu arkanin utufir, mpaka nguzo tatu ikawa atasamehewa. Man fi qiraatihi liajzihi bati, mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba kisomo chake ni kizito. Kuna watu ulimi wao mzito, hawana wasiwasi. Tofauti ya ulimi mzito na wasiwasi, mwenye wasiwasi hurudia maneno. Utamsikia ihdina, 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 bismillah, zimeandikwa ngapi? Huyu ni mtu mwenye wasiwasi. Lakini mwenye ulimi mzito ni ule bismillahir rahmanir rahim. Kuna watu ni sari'ul qiraa, wakisoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, hata wakizungumza. Kuna watu wakizungumza shati uwe makini, unakwambiaje ukimaliza kuswali, ya khair, taratibu, mimi si mashini. Na kuna watu utatamani mwambie bwana basi tosha, nakwambia hivi tukimaliza kuswali huku na huku ziko. Na kuna watu Mungu amewajalia ni mu'tadil, wako katikati. Sasa huyu mzito wa kusoma huyu ni mzito, yani hakariri, harudii, haripiti. Mtu wa kwanza ni yeye. Sasa wewe umeswali, umekuja imamu Allahu Akbar, na wewe Allahu Akbar. Bila shaka imamu akasoma dua al-istiftah, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi, mpaka mwisho. Imamu akaanza bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman mpaka mwisho. Imamu akasoma sura mpaka mwisho. We imamu Allahu Akbar amerukuu, wewe ndio uko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdi. Imamu atakusubiri wewe. Imamu amerukuu, imamu ameinuka, wewe ndio bado uendelea tu ihdina siratal. Sasa ufanye nini? Imamu amerukuu, imamu samia Allahu liman hamida, wewe ufai kurukuu, lazima ukamilishe Fatiha. Sasa tunakwambia hakikisha umalize Fatiha kabla ya imamu hajatoka katika sijida ya pili. Yani imamu atarukuu nguzo ya kwanza, ataitadili, haisabiwi nguzo fupi, atasujudu nguzo ya pili, ataketi baina sijidateni, haisabiwi. Imamu kabla hajainu atasujudu sijida ya pili, hajatoka kwenye sijida ya pili, hakikisha umemaliza Fatiha angalau na wewe umefanya nini? Umerukuu. Nguzo ngapi hapa? Tatu. Imamu ameitadili, imamu amerukuu, nguzo ya kwanza amekutangulia, akaitadili. Kuitadili haisabiwi. Akaenda akasujudu, ameingia kwenye nguzo ya pili, akaketi julusu baina sijidateni, akaenda kusujudu nguzo ya tatu. Kabla hajatoka kwenye sijida, hakikisha umemaliza Fatiha, umerukuu. Sasa imamu amesujudu ya kwanza, amesujudu ya pili, imamu ameinuka, Allahu, wewe ndio uko walallalin. Ile rakaa yote imefanya nini? Imekula kwako, haihesabiwi. Wewe sasa mfuate imamu kwenye rakaa hii ulioko na yeye. Sasa mtu kama huyu saa ingine aweza kwenye kila rakaa, si imamu ameinuka, imamu atasoma Fatiha na wewe utaanza tena Fatiha, ukianza mpaka walalali. Au kuna watu wana kigugumizi. Kizungu angulane kigugumizi au wazungu hawana? Ha? Stama ile. Ajabu Mwenyezi Mungu katika miujiza yake kwamba mtu mara nyingi huwa ana kigugumizi kwenye lugha yake, lakini lugha ya mwingine utakuta mabichi boy wa leo akinena Kiswahili lakini kizungu ushuka nacho fresh. Na wengine wana kigugumizi lakini kwenye Qur'ani hawana, na wengine wana kwenye Qur'ani kwenye kuzungumza hawana. Sasa ukampata mtu ana kigugumizi tena, pengine hapa maneno harufu pengine kama b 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 miskini. Kigugumizi wana mitihani.
Ni mtihani sana. Na mbayavu, usimuone mtu mwenye kigumizi ukataka kumfanyia dhihaka, atakupiga kofi. Kuna mmoja alikwenda kusomea jeshi na yeye ana kigumizi, akapata nafasi ya kusomea parachuti. Hiyo parachuti? Ha? Parachuti zile. Sasa zile parachuti wewe uambiwa ukitoka kwenye ndege hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ndio ifungue. Chuma kahesabu 1. Hayafika 3 kwa yule miti. Yeye ngoja kufika 9. Si ameambiwa mpaka 9 ndio ufungue. Sasa yuko haitafuta 2 haipati. Kishtuka huko yule miembe. Kwa hiyo mtu wa kwanza tumesema ni mtu ambaye kwamba ni mzito wa kusoma. Mwenyezi Mungu atupe.